Muungano wa madaktari sasa unataka mpango wa afya bora kwa wote kujumuishwa kwenye mazungumzo ya uwiano. Muungano huo unataka Wizara ya Afya kutatua swala la uhaba wa wahudumu wa afya kama ilivyoahidiwa na viongozi wa Kenya Kwanza kwenye manifesto yao. Muungano huo unasema kuajiriwa kwa wahudumu zaidi wa afya kutaimarisha utoaji huduma za matibabu humu nchini.
The state of healthcare in the country has deteriorated than ever before. Because before devolution, the population we had at that point and the Kenyan population now has changed. But the number of healthcare workers, as you all know, has deteriorated.
That we promised, and the CS signed actually, because that was a conference in Brazil that was about HRH, that we were supposed to employ 12,000 healthcare workers each year. That is not the unions asking. It is what the government had committed to WHO to do, so that by 2017, we would think about implementation of universal health coverage. By now, we have not even employed the 12,000 that we were supposed to be doing annually.
Tunasimama kila wakati, the same same problem ndio tunaongelea. Basi mwito wetu kwa serikali ni kwamba wafungue macho na waweze kuhusisha matatizo yale ambayo yaliyopo yanayohusikana na